Okay, msanii Muna Love ambaye kwa sasa ameokoka na ameachana na mambo ya kidunia na kujikita zaidi katika kumtumikia Mungu, leo Oktoba 29 mwaka huu 2018 ameposti ujumbe mrefu unaodaiwa kuwa unalenga watu wanaodaiwa kuwa ni maadui zake kuwa wameanza kuumbuka. Muna ameandika ujumbe huu katika picha yake aliyokuwa anahojiwa na waandishi wa habari kupitia ukurasa wake wa Instagram. Muna Love ameandika hivi: hiyo picha hapo nawaza hivi, hao waandishi hapa wangapi wameokoka? Na nilikuwa nawaza na kusema ipo siku ambayo hawataamini kitu baba yangu anaenda kunitendea na kumwaibisha shetani. Niliacha waandike wanavyotaka, nilimwamini Mungu muda wote, na hata sasa najivunia kumtumikia Mungu, kwa maana yote majaribu yaliyopita Baba alinijaza Roho Mtakatifu anitawale muda wote na kuniongoza. Sasa ni wakati wa kumwaibisha shetani. Anyways, bado haijajulikana moja kwa moja ujumbe wa Muna Love unamlenga nani hasa, na imebaki kuendelea kuhisiwa kuwa ni maadui zake. AyoTV na MillardAyo.com zitahakikisha zinamtafuta Muna Love ili apate kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Basi ili kufahamu kile ambacho Muna amekiandika, unaweza tu kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kufahamu kile ambacho Muna atazungumza, usisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.